Kupitia EastAfricaTV Digital, muda huu tuko na mchungaji Mzee Anthony Lusekelo ndani ya ofisi za EastAfricaTV na East Africa Radio. Mzee wangu, kwanza heshima yako, shikamoo.
Baba jambo bwana.
Sijambo.
Mama ndaje.
Salama. Ni mtu ambaye amekuwa nikufuatilia kwa miaka mingi sana kupitia social media na muda mwingine kupitia television, nimekusikiza kwenye radio. Ni mtu ambaye umekuwa ukifanya vizuri na mpaka leo bado una energy ile ile.
Nashukuru kwa dua zako bwana.
Kikubwa zaidi ambacho kinakuweka ni mazoezi ama ni mtu ambaye ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka leo uko strong tangu miaka hiyo?
Unajua mambo mengi, lakini moja kama za mazoezi, kumcha Mungu. Sasa kumcha Mungu nafanya kusamehe kutokana na madudu mengi moyoni. Mtu akikosea unamsamehe. Na wewe mwenyewe ukikosea unajisamehe mwenyewe. Kama nilifanya haya kwa shinikizo la malezi au shinikizo la mwili sikukusudia. Sasa tumebeba mwili wa udhaifu. Kwa hiyo sikukusudia kufanya hivi. Pengine malezi yangu nililelewa na wazazi na jamii. Kwa hiyo unajisamehe. Lakini pia mtu akosea unamsamehe. Lakini tatu pia kuwapenda watu jambo kubwa. Sababu watu wana makosa mengi. Ukiwapenda hautaona mapungufu yao. Utawaombea tu Mungu awasamehe wajue watendalo. Lakini pia pamoja na mazoezi.
Bila kupoteza muda, mzee wangu, nilikuwa nahitaji kufahamu msimamo wako kuhusiana na jambo ambalo limekuwa limezungumzwa kwa hivi karibuni kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, watu kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Nataka kufahamu kuhusiana na wewe msimamo wako, labda una lipi la kuongea kuhusiana na swali la mmomonyoko wa maadili?
Uzuri wake sisi kama Tanzania tuna vitu viwili vikubwa vitatu. Viwili sana. Tuna dini, tuna mila zetu. Turudi kwenye mila. Turudi kwenye dini zetu. Tanzania wengi wachache hawana dini, lakini wengi ama Wakristo ama Waislamu. Tukirudi kwa Mungu tutashinda mmomonyoko wa maadili. Tukirudi kwa Mungu. Jana ilikuwa Jumapili. Dar es Salaam ina watu kama milioni 6. Watu wazima pengine milioni 4. Lakini kwa Wakristo wote madhehebu yote waliosali jana hawazidi 100,000. Mamilioni walikuwa mtaani. Wanategemea nini? Ijumaa msikitini, naona msikiti unawasimama watu wako tu, odi liko wazi. Watu waende kusali. Tegemea nini? Wanakwenda kusali wakati wa Kwaresma. Wanakwenda kusali wakati wa Ramadhani. Nje hapo watu wanarudi duniani total. Kwa mimi nawasihi watu warudi kwa Mungu kupitia dini zao. Warudi kwa baba zetu, mila zetu. Mila zetu nyingi 80% ni nzuri. Ila sasa zilipigwa vita na watu wa magharibi, kama mila za Kiafrika ni ushetani. Lakini mila za Mwafrika zinaongoza duniani kulinda utu. Wazungu wanazo chache tu za kipumbavu. Hizi wanasema sio haki sawa, ambazo ni ajenda zile zile. Mzungu ni mshenzi. Wakaona mambo ya haki sawa, usawa wa wanawake na wanaume tumeelewa. Sasa wanaleta hoja nyingine, hoja utaelewa tu mambo ya jinsia moja. Ile mambo ya usawa wa wanawake na wanaume ilikuwa na mapungufu fulani fulani. Hata hapa nasema nina roho ngumu. Lakini ukichokoza mada ya wanawake wanakushambulia. Lakini Biblia, dini ya Mungu anasema mwanamke amtii mume wake na mume ampende mke wake. Na mila zetu zinasema hivyo hivyo. Hakuna usawa. Watakuwa sawa kama binadamu, lakini kama mimi na mume na mke hakuna usawa. Kwa hiyo baada ya ajenda hiyo kupita na kufanikiwa wazungu kwa malengo yao, wameleta ajenda nyingine kwamba sasa ndoa za jinsia moja wanaume.